Ya, tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutufanikishia hili jambo. Haikuwa rahisi, nadhani hata nyie mmeona mechi ilivyokuwa. Vijana wametung'ang'ania, lakini kipindi cha pili tumedhihirisha kwa nini tumesajili wachezaji wenye quality ya namna hii na wanaweza kuamua mechi. Lakini nitumie fursa hii kuwaomba radhi wa Tanzania kwa ushindi mwembamba.
Wewe bwana,
Magoli machache sana. Magoli matatu. Watanzania walikuwa wanatamani tushinde hata goli 8 zaidi ya ambazo Azam walifunga jana. Kwa hiyo kwa niaba ya klabu yetu, kwa niaba ya wachezaji wote, kwa niaba ya benchi la ufundi, kwa niaba ya Gamondi na kila anayehusika na Singida Black Stars, tunaomba radhi kwa Watanzania kwa ushindi huu mdogo. Lakini huko makundi tunaahidi tunaenda kuwapa furaha kubwa zaidi ya sasa. Lakini yote ya yote ulikuwa ni mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo bora. Lazima tuwapongeze sana Flambeau du Centre, wameonyesha upinzani wa kweli. Ni mechi ambayo hata ukichambua inachambulika. Mchambuzi kafurahi. Hata mkichambua inachambulika. Ni mechi yenye hadhi ya knockout. Timu yoyote hapa ingeweza kupata ushindi wa kwenda hatua ya makundi, lakini ilishaandikwa kwa Singida Black Stars. Najitahidi kujizuia, wanasema usiongee sana ukiwa na furaha iliyopitiliza, kwa sababu nisije nikaharibu maneno. Lakini tumeshinda kwa ubora ambao tuko nao, tumeushinda kwa sababu tulikuwa na dhamira ya kwenda makundi na tumeingia makundi alhamdulillah.
umesema mechi inachambulika, kwani kuna mechi hazichambuliki?
Mimi sijatazama mechi nyingine, lakini hii ya kwetu niliyotazama inachambulika. Ni wapongeze sana na nashukuru nimepata nafasi. Niwapongeze sana Azam FC kwa mambo mawili. Kwanza kwa kupambana na wao kuingia hatua ya makundi. Ndugu zangu, mnaweza mkafikiri ilikuwa rahisi, lakini mimi nafahamu namna ambavyo kulikuwa na pressure kwenye michuano hii, hasa kwa timu zetu mbili sisi na Azam. Na ndio maana Singida tukawa wa kwanza kuwapongeza Azam. Tunajua ugumu wake. Tunajua pressure zilikuwa nakutana nazo. Msimuone Pop, unasema ukiona mtu mzima analia kuna jambo.
Kuna jambo.
Msimuone Popat alikuwa anamwaga machozi hapa mbele ya umati. Mimi najua kwa nini alikuwa analia. Pressure ambayo alikuwa anapata, kebehi na kejeli, lakini hatimaye amefanikiwa kuivusha timu yake kwenda makundi. Tuwapongeze sana. Hilo la kwanza. La pili, tuwapongeze Azam kwa uwanja. Huu uwanja kama inawezekana na TFF kama wanaweza kufanya jambo, huu uwanja utafutiwe tuzo. Umetengeneza historia kwa timu nyingi sana. Na Zaka amekuwa akizungumza mara kwa mara, timu 4 sasa, si ndio? Zimefuzu makombe kupitia makundi, kumradhi, kupitia uwanja wa Azam Complex. Niwapongeze kwa jitihada ambazo wanazifanya kuhakikisha uwanja unatumika kwenye michuano mikubwa. Lakini yote ya yote ndugu zangu, tumefurahi. Yaani leo Flambeau du Centre wamejiona kweli wapo ugenini. Walikuwa wakikamata mali wanazomewa mpaka wanababaika namna hii. Lakini timu ya Singida Black Stars ikishambulia, unaona kabisa majukwaa yote yanawashangilia wachezaji wetu kuwapa nguvu kwenda kushinda, na ushindi huu si wa Singida peke yake, ni wa Watanzania wote.